Hawezi kuiacha ile mbung'o eti atoke nje aje huku kwako. Huku afate nini? Aje huku kwa ishu gani? Hawezi kuja huku Bokasa. Huyu atakuwa ni mtu mwingine tu mwenda wazimu amekuja kugonga mlango. Hebu tulia wewe mtoto wa kiume. Kaza.
I say, we nani wewe?
Mimi Bokasa.
Hash. Bi Kachala, nadhani hizi ndo zile siku 40 za mwizi ambazo wahenga walisema. Na mimi niliziona hizi toka mwanzo, ndio maana nikakwambia Bi Kachala, huu ni mtego. Huu ni mtego tumewekewa wa kunaswa. Hukutaka kunielewa. Ona sasa, mzee yuko nje hapa anagonga mlango. Sasa sijui tutamwambia nini. Tutamweleza kitu gani Bokasa?
Ndio nachanganua akili yangu hapa, sipati jibu. Ni nani amemsanua Bokasa hadi akatoka kwenye fungate kuja kutufumania sisi? Ni nani kamwambia? Nani kamwambia kwamba Bi Kachala na Sam wapo ndani anagonga mlango kwa fujo? Yaani hapa leo patakuwa pamoto. Patakuwa pamoto hapa, sijawahi kuona.
Sam, fungua mlango huu.
Bokasa hajawahi kuwa na hasira hivyo na familia yake.
Nitamwambia nini baba mimi? Kwa sababu kila nikifikiria nakosa kitu cha kumweleza baba. Tunafanya nini humu ndani na mama? Na kwa nini iwe hivi? Kwa nini uingie chumbani kwangu Bi Kachala? Yaani sioni jibu la kumpa sahihi akanielewa, na kwa sababu hizi taarifa alishazipata toka mwanzo. Leo ni kama uthibitisho tu wa ukweli ambao tayari ulishasemwa.
Aise, we Sam.
Baba, nafungua mlango mimi huku.
We fungua mlango. Upo na nani?
Niko peke yangu humu ndani.
Ko wewe unamwambia tena uko peke yako humu ndani? Hebu acha kusema hivyo. Huyu mwenzako hadi nafikia mahali anakuja hapa kashapewa taarifa kwamba mimi na wewe tupo humu chumbani. Unavyomwambia uko peke yako ndio unajichoma zaidi. Ni heri umwambie tu kwamba nipo ndani na Bi Kachala, labda nilikuja kukuletea labda chakula, kuliko kumwambia uko peke yako unajichoma. Yaani kivyovyote vile huo mlango hapo lazima ufunguliwe. Bokasa hata kubali kuondoka hapo bila kujua humu ndani ni kitu gani kinaendelea.
No, sitaki baba yangu aingie humu ndani halafu akukute wewe upo humu ndani. Na sitaki baba yangu ajue kwamba mimi niko na wewe humu ndani. Hilo swala haliwezekani. Jiongeze Bi Kachala. Usiniangalie usoni, jiongeze.
Ko, we mtoto kumbe fala eh? Sasa nijiongeze vipi? Najiongeza vipi Sam nakuuliza? Yaani mimi hata sikuelewi wewe kijana. Yaani unaniambia eti nijiongeze kwamba nitoeke, niyeyuke, mimi nimekuwa mchawi. Hebu acha ujinga wewe. Kama babako kashakuja hapo maana yake ni kwamba hili goma limezinda. Hakuna namna nyingine. Hapo ni kwenda kumfungulia mlango tu, tusubiri ni kitu gani ambacho kitaendelea. Potelea pwete.
Hapana, haitakuwa sahihi kabisa hiyo Bi Kachala. Ni bora ujiongeze. Jiongeze Bi Kachala.
Najiongeza vipi Sam? Ndo nakuuliza sasa uniambie, najiongeza vipi? On how?
Nilikuwa nataka nikwambie ujifiche, lakini sioni kama kuna sehemu ya kujificha kiasi kwamba baba anaweza akaingia hapa ndani asikuone. Lakini unaweza kufungua dirisha ukajirusha nje Bi Kachala.
Umeona sasa wewe dogo ulivyokuwa fala. Yaani mimi niruke dirishani? Unaujua urefu wa kutoka hapo dirishani hadi kufika chini? Unataka kunimaliza? Eti Sam, unataka nife, si ndio?
No, huwezi kufa Bi Kachala. Na hiyo itakuwa ndio njia ya pekee ya sisi kuiepuka hii aibu ya leo. Hii ni aibu kubwa. Ni aibu kubwa tena mbele za baba. Sijui kama atatuacha salama. Hebu jitahidi basi nifungue dirisha ili uruke.
Haiwezekani. Haiwezekani hiyo Sam, nakwambia siwezi kuruka hapo dirishani mimi. Unataka niwe kilema? Nivunje miguu, si ndio? Hilo swala haliwezekani. Potelea pwete. Kama ataingia humu ndani baba yako ni bora tufumania, lakini mimi kuruka dirishani hilo swala haliwezekani.
Aise Sam, navunja huu mlango.
Mama yangu we.
Navunja huu mlango huu.
Toba Maulana.
Enzi wewe.
Dingi anavunja mlango. Anavunja mlango faza. Toba. Aibu. Hii ni aibu iliyopitiliza. Sasa leo ndo nauamini ule msemo wa wahenga unaosema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Nyie ndo mnaleta laana kwenye kasri hii ya Bokasa. Nyie ndo mmezidisha laana. Ndio maana mimi nashangaa mbona watu wananidharau. Naonekana mfalme mwehu mwenda wazimu nisiyekuwa na akili timamu kwa ajili yenu nyie. Hii ni laana. Bi Kachala, kwa nini umeamua kufanya ushetani huu kwenye kasri yangu? Ni heri ungeenda kutafuta mwanaume yoyote huko nje, lakini sio mtoto wangu. Huyu ni mwanangu huyu.
Hatuwezi kushare mwanamke mmoja na mtoto wangu. Hii ni damu yangu, nimemzaa mwenyewe huyu. Kwa nini unanifanyia hivyo Bi Kachala? We ni shetani eh? Eti nakuuliza, we ni shetani?
Mimi sio shetani. Mimi ni shetani tu. Huyo ni shetani mme wangu Bokasa ambaye amesababisha mimi nikaingia kwenye laana kama hii, lakini mimi sikudhamiria kabisa, lakini nimejikuta tu imetokea.
Puuzi wewe. Watu wanahangaikaga kumtafuta shetani wamjue ni nani. Wewe ndio shetani mwenyewe Bi Kachala. Wewe ni shetani kupitiliza. Sheitani rajimu wewe. Haiwezekani. Wewe unakuja kuleta laana kwenye kasiri yangu. Yule binti wa watu kumbe alikuwa anaongea ukweli mtupu, ila ameamua kunificha tu. Sam, umeamua kunificha. Umeamua kuficha maovu, si ndio? Nisamee baba, kwa kweli haikuwa dhamira yangu. Bi Kachala ndo alinilazimisha kufanya hili jambo, na hata hivyo nilimuonya na nilimkanya, lakini hakutaka kusikia, alilazimisha mapenzi kwangu.
Wewe dogo, hebu acha ufala huo. Nimelazimisha mapenzi saa ngapi? Tulitakana wote kwa pamoja. Wewe ulikuwa unanitaka na mimi nilikuwa nakutaka. Usianze kunisingizia kesi peke yangu. Hii kesi ni ya kwetu wote.
Nachoka, nachoka, nachoka mimi Bokasa. Nachoka. Nilikuwa naishi na watu wanaojiheshimu, watu wasafi, kumbe naishi na mashetani. Mashetani machafu yanayonuka kimunyenge. We Samu ni mwenda wazimu, Bi Kachala nayo ni mwenda wazimu. Na sidhani kama nina hamu tena ya kuishi na nyie hapa kwenye jumba langu la kifalme. Nyie ni mashetani, lazima niwapoteze. Mshatia nuksi, miksa, laana, takataka, ushetani katika jumba langu la kifalme. Sidhani kama kuna haja ya kuona mnaendelea kuishi tena kwenye ulimwengu huu wa dunia. Bi Kachala, wewe ni shetani na kijana wangu pia amekuwa shetani. Laana hiyo. Huyo sio mtoto wangu tena. Hiyo ni laana. Kwa sababu haiwezekani mtoto kushare mbunye moja na baba yake. Ni laana iliyopitiliza. Nitawamaliza. Moyo wangu unauma sana kwa sababu nitawapoteza. Nawapoteza nyie. Umeona sasa Bi Kachala, maisha yangu yanakwenda kuwa mafupi kwa ajili yako.
Hata mimi pia maisha yangu yanakwenda kuwa mafupi kwa ajili yako Sam.
Hebu acha kuongea upuuzi huo Bi Kachala. Kwa ufupi gani? Nimefupisha maisha yako yapi? Wewe umezeeka, umekuwa bibi kizee. Umefanya mangapi hadi kufikia leo hii? Umefanya maovu mangapi ya kijinga na upumbavu? Mimi nilishakwambia tuachane na haya mambo, ukawa unaendelea kunilazimisha. Umefupisha maisha yangu. Umeyafupisha maisha yangu.
Ah, bwana we, potelea mbali. Kama mfalme atatupa adhabu ya kifo ya kutunyonga na tukanyongwa siku moja, basi na imani kwamba tutakutana tena huko kuzimu. Kwa hiyo sina wasiwasi, mimi furaha yangu ni kuona kama kunyongwa tunanyongwa wote pamoja Sam.
Ah, shetani. Nachoka mimi shetani huyu. Huyu Bi Kachala ni shetani huyu. Na sikujua kama miaka yote naishi na shetani katika kasiri yangu Bokasa. Nachoka. Ah. Askari!
Yes, mfalme.
Hebu njoni mkamate hizi takataka mzitie selo.